Cheki Traoré alisema French wakanyange nje.
Ibrahim Ibrahim Traoré, eh. French wakanyange nje, French imekuwa one of the official language there, right?
Yeah.
So imetolewa.
Yeah, I think but they pia wametoa hiyo language.
Yeah, imetoa French as official language in Burkina Faso. Yeah, which is a very very ni move ingine great sana. They ni kudecolonize minds za Africans. They imekuwa nikichekio kitu.
Ni colonization your fucking mind.
Okay, walitucolonize, sawa, so tunataka nao kuanza kudecolonize hizo mentality tunakwanga nazo ati they are superior, everything from them is superior. They nimekuwa nikichekio kitu sana, ni kama hatujiamini, unaona? So mzungu akisema kitu, hata kama ni wrong, like we are all in agreement, yeah, by the ah shit.
No, by the way. Na unajua wengine wanakuanga hata huko kwao hata wametoka sijui wapi.
Yeah, huko kwa anaweza kuwa ni useless, alafu aikuja hapa anawang'aria, mnaanza kufeel
Ndio sasa inakuwa ndio kusema. But then ni kweli hapo.
So pia I think wasee anafaa kuwa trust your ability, nacheki, as person, si kuona ule msee. The difference between si na wasee tu ni skin color.
Yeah, kuna vitu vingine.
We all bleed red, nacheki.
Abilities zingine zote tuko same, eh.
Some in other ways unapata you are able more than that person, unaona? But since anaongea kizungu fluent, una feel like hiyo mentality tumegrow nayo, tukiambiwa, "Oh, everything good comes from the white."
Na skin. Hata Jesus.
Na but Haile Selassie was a black man, unacheki?
Hata Jesus tu alikuwa tu ni white. Yeah.
So wasee waanze kujitambua, like to start believing in your abilities, trusting your abilities, wache kubelieve kila kitu. Na huyu msee anafanya fiti, and I wish all other African leaders wanaweza follow the same path.
By the way.
Yeah, amegenerate so much wealth in that short span amekuwa in power, na inatoka tu within, unacheki?
Ameanza kuichange, ah?
Si ati anaenda kuchukua loans kama msee wetu, no.
So tuseme hizi nini zinatoka within. Tuseme mna mine gold.
Ni resources, exactly. Why do you think Kenya kuna corruption?
Unajua hizo to mine shit.
No, it's not about mining. Angalia resources tuko nazo.
Tuko nazo. Haya, tuseme kama nini?
Okay? We have so many resources msee Kenya.
Tutumie tuse
Even angalia county wise, angalia Kiambu, what they are producing. Sawa, kuna coffee.
Coffee.
Sawa. Hiyo coffee inaweza benefit wasa Kiambu, inaweza benefit country as a whole. Na cheki.
Okay, so ni
Enda another county, wana produce this, wana produce this. Mbona tuna import mahindi kutoka sijui Brazil, sijui kutoka wapi?
na rice by the way sugar.
Na Kitale iko pale, rice iko pale Mwea. So the thing is there is no equality when it comes to the distribution of the resources ama allocation. Na sasa unapata wenye tuko nje ya system tuko na hii mentality ya nikiingia kwa system pia mi nitafanya hivi. Angalia sahii young people wenye wanatoka shule. Okay, now things are changing slowly, but hapo before kidogo tu ulikuwa unaona kila msee ana aim kufanya procurement. Why? Niko na kazi nako kwa county, niko na kazi nako kwa gava, so ataniingiza hapo, akishanieka hapo tunawanyorosha pale kwa tenda, unaona?
Tansukumia katenda. Hatu deliver shit.
So because of that, wenye wako kwa system wamejichukulia kila kitu, mwenye ako nje, the common mwananchi, they are not getting the easy resources haziwafikii. What is made for bursaries ya watu wasome, ma MP wanajichukulia.
By the way.
Yeah, zikikuja kufika watu wanashinda huko wakitafuta pesa, msee ashajiekea, unaona?
Ndio watu washinde kwa ofisi wakibeg.
So that's the reason corruption iko Kenya. But trust me, if there is that equality, like equal distribution of hizi resources, kama ni CDF ina benefit the constituents, unaona?
Na what if ikue ECDF ni ya shule? Since president
Ni ya constituents, inaweza kuna ya shule bursary, kuna ya kufanya developments kwa constituency, unaona?
constituency, si ndio? Oh.
So wananchi wakifanyiwa hizo shit stuffs zote, Hakutakuwa na hii greedy manini nini, cause umeridhika mali huko, unaona? So that's the reason. So that's the thing he's doing.
Ah.
Anatumia resources kuempower the people, kugenerate wealth.
Ndio nilikuwa nashindwa.
Hii wealth inaenda back to the people.
Ndio nilikuwa nashindwa. Sasa tuseme Burkina Faso wako na gold. Mna mine gold. Lazima muuze hii gold. Wao wanapiga biz na watu wengine. Tuseme ni France peke yake wataki.
Yeah.
Oh, yeah, yenyewe iko sawa. Na by the way, mbona mkuja mtu colonize, tunaongea ki French sasa. Lakini sisi kukuja France mnataka tushinde kwa embassy. Na hamtaki kutupea visa bado.
Yeah. Yeah.
Unashindwa ni ya nini France French tunaongea? Tunaongea tu lugha yetu huko na tumetulia.
Yeah. Kuna I don't remember the exact thing Ngugi wa Thiong'o, the late, rest in peace, alisema kuhusu hizi mother tongue ama local languages. Naona ni kama empowerment. Naona kuna wase who feel shy kuongea their mother tongue, but according to mse it's such a great deal, like kuweza kuongea your own mother tongue.
Mother tongue
Naona? Yeah, so ye anataka wasee sasa, instead of French being official language, hizi indigenous languages zikuwe zireplace hiyo stuff.
Nini?
Naona kama ni Kenya, tuachane na Kizungu,
Tuongee Kiswahili.
tuongee Kiswahili. Okay, Kizungu ni official.
Kizungu kabeta.
Why is it official? Because we are British colony, ama?
Colonies, yes. But sasa unaona imagine hiyo kama TZ, ni mwaka oh, una nidhamu we.
Okay, okay, but okay, yeah, tunaweza adopt Kiswahili because no, it's just an example. We can adopt Kiswahili because hatuwezi ongea ni national.
Yeah, ni example. Yeah. Ah, si Kiswahili ni national language, ni mbili.
Yeah.
Yeah. At least ni mbili. Kizungu na Kiswahili inakuwa ni mbili.
Kiswahili sio official. Official ni ile lugha utaongea kwa ofisi. Ukienda kuomba kazi, unaenda kuomba kazi na Kiswahili.
Yeah. Yeah, see, we have two national languages.
Kuna national language na official language.
Kenya pia Kiswahili ni official.
Official.
Yeah.
Wala, najua ni national language, but hapo kwa official.
Yes, official.
Okay.
CV hukujaandika CV ya Kiswahili?
Ah, sijaiona msee.
By the way, hapo kwa job ni Kizungu.
Ni Kizungu mostly, but I think, yeah, Kiswahili pia inakubalika.
Kiswahili Yeah, ni national language lakini official, yeah, tuseme kama kazi tena kuja na Kiswahili tena.
Yeah, lugha ya ofisi ni Kiswahili.
Yeah.
Ujaipata na mdosi mtiaji unamwongelesha Kiswahili anakujibu na Kizungu.
Hapo unajua nataka kuconvert uongee Kizungu.
Sasa unacheki.
Kwa hiyo Kizungu ndio.
Official. So big move.
Hapo
Salute to Mr. Ibrahim Traoré.
by the way anaibadilisha hiyo country.
Sana sana.
Lakini vile anaipiga unaona kama kuna time itakuja sema tufanye election. Kama mimi napiga kazi, mkiuliza election wacha nini na election. But hadi stadium, si alijenga stadium juzi.
Actually if kama kila kitu inaenda fiti, why do we need to change?
Hata ni kusema mimi ndio king.
Na I'm sure kama kuna any corrupt government official ata get rid of that person. Nacheki.
Immediate.
So unapata even kutoka juu mpaka pale chini kila kitu inaenda fiti, so we don't need change. We only do change wakati kama MP wako ako performing, hata mkipiga kura si mnamrudisha tena.
Hakuko sawa.
Exactly.
So hii ni kumaanisha anaweza kuwa fiti ibaki amekaa amekaa hadi ifike mahali ambie majamaa wacha tufanye election sasa. Hata aseme mimi sidai, ndivyo. Sasa hii nimeona iko fiti.
Ama transition power to msee mwingine, but he's doing, anafanya wagwan.
Acha tupige election kwingine. Lakini pia mimi nikaingia hapo siwezi toka. Naweza piga kazi. Yaani, mko sawa, mko fiti.
How much is much money, msee? Bob Marley alisema if it takes you, like money is numbers, so if it takes you money to be happy, then you'll never be happy in life. So ukae hapo forever, at least umegather gather pesa kiasi, toka huku nje uenjoy, unaona?
By the way, wako na hapo. By the way, toka hapo nje jibambe kidogo.
Pesa ni fiti, but I think there's no like enough money. So wewe as long as uko na basics na pia unaweza facilitate ukitaka kwenda kutoka home uingie coast uogelee kidogo, refresh.
By the way.
Iko sawa hiyo.
Na vile inakuwaga manze huwezi enda. Hiyo ndio kitu sad.
Yeah.
Manze ndio itafuta all my life na sitaipata. Hiyo ndio kitu nakwambia yani. Imagine yani kama kulipa really atakuwa. Nasema shia dido nimetafuta hivi na nikienda siwezi.
And now most cases unapata msee mwenye alitafuta hiyo do na hiyo shida yote, akiacha wenye wanaachiwa, hey, Squander left right manze.
Ah, mbaya.
Within some years manze imeisha, unacheki.
Ndio imeisha. By the way, hapo happiness yenyewe haifai
Iwezi kuwa based on pesa.
kuwa shit. Ni sasa.